Yes, lakini pia shirikisho la soka, I mean mamlaka inayodili na kuweka renki za vilabu au timu za taifa na historia ya football ambayo ni IFFHS
Hivyo 16 au wa hamna hiyo 16, sio 16.
imeiweka ligi yetu ya Tanzania kwamba ni ligi bora barani Afrika kwa kushika nafasi ya 4.
Tumepanda kule tutoke kwenye lile gumzo, tutoke,
Ile ilikuwa
Wafute kauli.
wafute kauli. Yaani huo ndio ukweli, wafute kauli.
Yaani kocha wetu wafute kauli.
Yaani kama tumetoka sita, tumepanda nafasi ya nne
sasa hivi ni ya 4, kwa hiyo tumezipita nchi nyingi ikiwepo Afrika ya Kusini.
ne tumeishusha, tufute kauli.
Ila
Haiwezekani ligi ikawa bora kwa vilabu viwili mzee, hamnaga hiyo ligi. Hakuna ligi bora yenye vilabu viwili. Yaani Simba na Yanga tunafanya ile ligi iwe bora iwe ya nne, Simba na Yanga. Lakini ni ligi kwa ujumla. Kama wakina Miquissone wanaweza kusajiliwa na vilabu vya chini kabisa huko, wanakwenda kucheza kule, maana ligi imekuwa hiyo. Wafute kauli, wakubali tu kufuta kauli, maisha mengine yaendelee.
Sawa, lakini pia Singida kuna wachezaji ambao ni wa kigeni ambao wamebadilisha uraia
Unaona sasa. Unaona sasa.
ili waweze kwa sababu wana idadi kubwa ilikuwa wachezaji wa kigeni. Sasa hawa ni wachezaji muhimu. Kina Damalo, kina Keke, hawa ni wachezaji muhimu. Kwa hiyo idea imekuja kwamba ili wapate nafasi ya kucheza inabidi wabadilishe uraia wawe wa Tanzania, wawe wanaitumikia Singida, Singida
Kama Watanzania.
Na Taifa Stars kama kiwango kitakuwa kizuri.
Black Stars kama wa Tanzania. Na wale ni kwa ukweli ukiwaangalia wanacheza bila shaka timu ya taifa, uwezo wanao. Sasa tunajaribu kuangalia pia kanuni na taratibu na sheria inasemaje, kwa sababu wamekaa muda mchache unajua.
Kwani Kombo, Ufaransa ukiangalia timu yao ya taifa ile. Yaani ukiambia utasema huyu ana asili ya Senegal, huyu ana asili sijui Ivory Coast, huyu ana asili sijui ya wapi. Yaani timu nzima ile karibu unaweza kusema hii ni asili asili.
Hiyo haina shida, haina shida, ila watu wanacho question, watu wanataka kujua kwa mujibu wa taratibu za masuala ya uhamiaji na wao muda waliokaa ni wana comply, sijui wanaingia kwenye vigezo.
Wanaingia kwenye vigezo kwa hati ya dharura.
Kwa hiyo ndo ambavyo ilikuwa. Lakini kimataifa jana UEFA Champions League pia iliendelea. Paris Saint-Germain akaifunga Man City magoli 4-2. Pep ameendelea kupitia bado wakati mgumu. City bado haijasimama, na hapa katikati unajua walitalikiana yeye na mke wake. Unajua mke wa Pep alikuwa anasema pia Pep yuko busy sana na mpira wa miguu, kwa hiyo acha endelee kubaki na mpira wa miguu.
Kwa hiyo wameachana.
Wametalikiana. Kwa hiyo
Alisahau familia.
City pia wameendelea kupoteza. Jana ilikuwa mmoja ya game nzuri sana, walianza kuongoza wao kwa magoli 2, lakini baadaye poor performance kutoka kwa City wakashindwa ku maintain intensity ya Paris Saint-Germain. Mwisho siku mechi ikaisha kwa magoli 4-2. Kwa hiyo Pep ameendelea kuwa kwenye hali mbaya. Lakini leo timu ya Cameraman Manchester United inacheza dhidi ya Rangers kwenye Europa League. Kwenye kipindi hichi Manchester akiwa anacheza,
Ndio.
shabiki yote wa Manchester United ile kauli ya kwenda na matokeo matatu haipo. Nafikiri matokeo ni mawili tu mara nyingi, kufungwa au kupata sare, sio ashinde, kwa sababu United imekuwa ni timu sasa hivi ya hivyo.
Sio ashinde.
Yaani huwezi kwenda kuangalia mechi ya Manchester United ukasema hii mechi wanashinda.
Ile 3-1 ile. Kuna shabiki mmoja wakati wanapata sare aliruka sana. Aliruka mno. Akasema bwana mbona kama anajisumbua. Lakini mpaka dakika 90 zinakamilika, mikwaju mitatu.
Kwa hiyo United tusubiri tuone, ingawa mjadala umekuwa mkubwa. Malegend wa Manchester United wamekuwa wakiongea mara kwa mara, kina Paul Scholes, Sana sana Paul Scholes na Gary Neville wamekuwa wakiongea sana. Lakini Ruben Amorim ana kazi ya ziada, na niliona wachambuzi wengi wa Uingereza walikosoa kauli yake ya kusema kwamba United, katika historia ya United hii ni United mbovu kuwahi kutokea, kwa sababu ni kama Ruben Amorim pia anaweka petroli kwenye moto mkali. Yani hakupaswa kuitoa hiyo kauli. Na jana niliona kwenye pre-interview kuelekea kwenye mechi dhidi ya Rangers alikuwa anasema kwamba yeye alikuwa maanishi, yani kama alikuwa anajitetea kwamba yeye kama kocha na wachezaji wana kazi ya ziada ya kuiweka Manchester United kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo tusubiri tuone kwenye mchezo wa Rangers nini ambacho kitatokea leo hii. Lakini ikitokea United wamefungwa sio jambo la kushangaza.